Wakati mjadala wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa unatokota bungeni, baadhi ya vyama vidogo vinaunga mkono marekebisho hayo kwa msingi ama kwa misingi ya kuwapa nafasi ya kuimarika, huku Wakenya zaidi ughaibuni wakitarajiwa kupiga kura mwaka huu baada ya vituo 6 zaidi kuzinduliwa na tume ya uchaguzi ya IEBC ughaibuni. Hezron Kimari ana mengi zaidi kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta.
Wewe kama mmoja wa wale ambao ni wagombeaji wa kiti cha ugavana, vile vile pia naibu wa kinara wa chama cha PPD, tuelezee kidogo kuhusiana na chama hiki na wewe pia masuala mengine kuhusiana na chama.
Asante sana Hezron. Kwa majina naitwa Rachel Mwakazi Shape. Mimi ni naibu wa kinara wa Party for Peace and Democracy ambayo ni PPD. Party hii ni national party. Tumesajiliwa katika Registrar of Parties na tuko katika kaunti zote 47, na pia kuongezea tuko pia na wafuasi, watu wengi wanatufuata kutoka kule ughaibuni ambao saa ingine huambiwa county 48. Yes, wajua party nyingi lazima sisi tuko compliant vile wanasema, kwa sababu inatakiwa mkue at least wakati mnaporegister mko katika kaunti 24 na msiwe na chini ya watu 1,000. Hayo yote tulitekeleza na tukapita kwa sababu tulifanya katika kaunti 30 tulipoanza mwaka wa 2019.
Wakati tunapozungumzia swala la chama chenu hiki, saizi katika bunge la kitaifa kuna mjadala ambao umeonekana umezua utata, viongozi wetu wameonekana kutupiana maneno, kurushiana makonde. Nyinyi mna msimamo upi nyinyi kama chama? Je, mnaunga mkono mswada huu ama mnapinga, na pengine kwa sababu gani?
Sasa mimi naweza kusema ya kwamba kama mapati sisi tuko pamoja na pati zingine 84 ambao nimejaribu kufuatilia nisikize sikize, na sisi kama pati mpya ya, nitasema sisi tunafuatilia hile, sisi tunataka kusimama, hatutaki lifeline yetu iwe choked, hatutaki ati sasa tukiingia katika mrengo wowote ati ya kwamba pati yetu lazima ifold up, kwa sababu kwa muda mrefu haswa hapa Kenya waona pati mbili ndio huwa zinasapotiwa sana hata kwenye financing na nini, na hiyo ni hii party ambayo iko in leadership na opposition ya. Na sasa sisi kama parties zile zingine pia tuna wafuasi ya, ndio utakuta pia ukienda bungeni utakuta watu wamechaguliwa across the board na parties tofauti tofauti tofauti, kwa sababu sasa ndio tunataka at least hata sisi tuweze kutambulika na tuweze kuacha tusimame vile tulivyo na tupewe ile empowerment ili tuweze tukasimama tukawa parties zile ambazo zinaweza kuendeleza Kenya, kwa sababu Kenya ni multi party. Kwa hivyo na hiyo ndio tunataka, hiyo ndio tunapigania.
Tukizungumzia kwamba wewe bado ni mmoja kama mwakilishi ama wale wawakilishi wale wa diaspora wanaoishi kule ughaibuni, inakuwaje wakati huu mwaka ambao tunaelekea kupiga uchaguzi, kufanya uchaguzi mkuu wa sawa urais na pia wale nafasi zingine, unazungumziaje wale walioko kule ughaibuni? Je, kuna vile wenzako mnashirikiana, mnawasiliana kuona kwamba watajitokeza kushiriki katika zoezi hili la uchaguzi mwaka huu?
Tunashirikiana na tunafurahi. Kuna msisimuko mkubwa kwa sababu IEBC imeongezea zile countries zingine 6 ambayo hata PPD ilikuwa katika huo wa kusukuma. Mikutano tumekuwa nayo kama wenzangu walio ughaibuni, mimi nimekuwa kiongozi wa Kenya nikiwa hata ughaibuni, na tunafurahia ya kwamba huu mwaka watapiga kura angalau za rais, na huo ndio mwanzo, na vile sasa wako katika harakati za kuhamasisha watu wajiandikishe. Kwa hivyo wakati hapa Kenya watu wanaanza huu mkondo wa pili wa mass registration, pia kule ughaibuni wanaanza. Sasa hizi nchi za EU tutapigia kura kule Berlin. Ya, kwa hivyo sasa kuna mikakati inaendelea kuona vile watu watakavyojitokeza, na tunaomba ya kwamba wakijitokeza kwa wingi sana pia hao waweze kupata ya kwamba wanaweza kugazette pia Embassy nyingine kama vile watu walio Nordic countries kama Norway, unajua mpaka wasafiri mpaka Berlin na huko ni pali kwingine. Sasa tunajaribu kuona tukiregister in mass kama watakubali kuweka kituo kingine cha polling kikuwe kama kule Stockholm ama Oslo kama inawezekana.
Naam, katika swala hilo hilo, maanake tunajua wale wote ambao wanaishi kule ughaibuni ama diaspora huwa wanaruhusiwa tu kupigia rais hapa Kenya. Je, nyinyi kama chama cha PPD, je, mnayo mgombea wenu wa urais ama mnakuwa vipi?
Kwa mwaka huu tulionelea tusisimamishe mgombea wa rais, kwa sababu tunataka kujenga pati yetu kwanza kutoka huko chini kabisa ndio iweze kupanda. Kwa hivyo mgombeaji wetu mkubwa ni gavana, ni kiti cha ugavana. Kwa hivyo tunapoendelea tutaunga mkono pande moja, lazima tutaunga mkono rais na tutaambia watu wetu mwelekeo wetu, lakini kwa sasa tunaonelea wacha tuendelee kuangalia na tuone ni chama gani ama ni muungano upi ambao unalingana na yale mambo yetu ambao tunazingatia, ambao sauti yetu kuu ya chama chetu ni hiyo mambo na amani na demokrasia. Kwa hivyo hiyo tunazingatia sana. Alafu katika ideolojia sisi tunaegemea sana kwa upande wa modern liberalism, kwa sababu tunataka kuona kabisa hiyo social economic empowerment ikiwa kote kuanzia wa chini mpaka wa juu.
Naam, na tukitoka Taita Taveta, mtazamaji, hebu turudi hapa ambapo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi